Ni njema kabisa, naona uso umetabasamu kabisa.
Kabisa,
Nini kinachofanya utabasamu?
kwa sababu Simba kwenda kumfunga Hawa Diamond nyumbani kwake, goli la kwanza likarudishwa, la pili likarudishwa. Tafsiri yake ni kwamba Simba ana uwezo mkubwa.
Na nini ambacho wakati unafungwa goli la kwanza mkarudisha, lakini mkafungwa goli la pili kwenye dakika za mwishoni, nini ambacho ulikuwa unakifikiria kuhusu klabu yako ya Simba?
Lakini katika goli la pili lilirudishwa pia, maanake Simba wanao
Kabla halijarudishwa, nini ambacho kilikuwa kwenye akili zako na ni kwenye dakika za mwishoni za nyongeza?
mpira unajua ndio ulivyo, lakini Simba wanao uwezo wa kurudisha goli hata dakika za nyongeza. Wewe unajua habari hiyo.
E bana mzee, ni mchezaji gani pengine wa Simba Sports Club amekukosha kwenye mchezo ambao umechezwa dakika 90 na dakika 6 za nyongeza?
Na Chama anajulikana,
Chama Jeyala.
Chama JR anajulikana.
Golikipa umemwonaje huyu Mwarabu?
Well, tumemwona lakini hatuna hakika sana mambo yake, lakini tunaamini kwamba kadiri anavyoendelea kwenda atakuwa sawa sawa.
Maoni yako ya mwisho kwa mtani baada ya kupiga 2-0 dhidi ya Al Merrikh, nini ambacho unazungumza?
Huo ni mpira, huo ni mpira, chochote kinatokea. Sisemi kwamba mtani wetu hajui mpira, anajua sana, na sisi tunaheshimu hilo.
Uchezaji wa Simba dhidi ya kocha Robertinho na uchezaji wa mtani jinsi unavyoona Gamondi, nini ambacho unakiona ni tofauti ambapo pengine Yanga waige kwa Simba au Simba waige kwa Yanga?
Kwa kawaida Simba kila mtu anaweza kufunga goli, na ndio kitu ambacho Robertinho nani kocha wa Yanga ameiga kutoka Simba. Kwa kawaida Simba yoyote anafunga goli, mpaka beki anafunga goli. Kwa sisi hatuna shida na hilo.
E bana mzee, mimi nikushukuru.
Asante sana kijana.
Yes, mtazamaji, umetizama moja kati ya interview bora kabisa na mzee wangu hapa ambaye ni shabiki wa Simba, lakini ameweza kuzungumza namna ambavyo ameweza kuona mchezo.
Asante kijana.
Hii ni MTV, the brand of East Africa.